Ni asubuhi, nimewahi zangu ofisini. Hai, habari, nikasalimia wafanyakazi wenzangu na nikaenda kuketi moja kwa moja kwenye kiti changu. Hivyo nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu Women Talks. Basi nikaa nampa umbea kemkem. Rafiki yangu jana sikuweza kupatikana usiku kwa sababu shemeji yako alinitumia nauli na sikuenda. Hivyo nikaamua tu nizime simu ili niepukane na usumbufu. Basi katika kuzungumza nikakumbuka kwamba nina changamoto zangu, sipati usingizi karibu ya wiki nzima mpaka kichwa kinauma. Hivyo nikamwambia rafiki yangu nifanyaje, akanipa ushauri, akaniambia nenda kamwone daktari hospitali. Nikamwambia sina muda, siwezi kwenda hospitali kwenda kumwona daktari kwa sababu niko very busy na kazi. Akaniambia basi iko simple, kuna kitu kinaitwa TanzMED. Nikamwambia TanzMED na download vipi? Basi akanielekeza, nikachukua simu yangu nikaingia kwenye App Store na nikaweza kuidownload, nikaandika TanzMED app, ikaja TanzMED app na nikaweza kuinstall. Nilivyoinstall nikaisubiri dakika kadhaa ikawa tayari, nikaingia moja kwa moja na nika allow na kuaccept kila kitu na kuweza ikahitaji information zangu, nikaweza kujaza information kama namba yangu ya simu, majina yangu, mwaka na tarehe ya kuzaliwa. Nilipomaliza nikaangalia kweli ina mambo mengi. Ukiwa na changamoto ya uzazi, ukiwa na changamoto ya hedhi, HIV, unapata ushauri. Pia unaweza ukapata ushauri kupitia video call au SMS. Mimi basi nikaingia moja kwa moja kwa video call na kuweza kumpigia daktari. Nikamuuliza, hi, habari, mimi naitwa Happy na changamoto ya usingizi mpaka kichwa kinauma, sijui nafanyaje. Basi daktari akaweza kuongea na mimi moja kwa moja kupitia video call na akanielekeza na akanipa wasaa mzuri ambao niliweza kuufuata mpaka pale hali yangu ilipokuwa nzuri. TanzMED unaweza ukaitumia popote pale na saa yoyote ile, unaweza ukaitumia na kuongea na daktari moja kwa moja bila kuharibu ratiba zako. Hivyo nilimshukuru rafiki yangu, maana bila yeye nisingeweza kuwasiliana na daktari. Nikamwambia bye, asante. Hivyo.